Stage nyingine wakikua kiroho, sio kuwa watumwa wa watu, wanakuwa watumwa wa Yesu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo program pia tutaianzisha hapa. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu atakuwepo hapa kila siku saa 2. Haleluya, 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 haleluya. Na kesi ikishindikana tunaikatia rufaa, inaenda kule. Haleluya, haleluya. Lakini watu waanze kufunguliwa hapa, watu waanze kufunguliwa hapa. Mungu alikiweka kituo hiki kwa makusudi, kimevusha watu wengi, hata kama wengine wana madharau, lakini kituo hiki kimewavusha wengi. Haleluya, Bubujiko tulikuwa tumefukuzwa kanisani.
Amen. Yes.
Miaka 8 tumesota, lakini kupitia madhabahu hii tulirudi Kaloleni kwa shangwe.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Ninaweza nikasema ni madhabahu hii ndio imenisababisha mimi kwenda Marekani.
Yes.
Maana kama nisingepatanishwa na mzee Merisheki, Bubujiko kuturudishwa, nani angenipeleka Marekani? Nani? Unaona? Lakini huyu mzee, iko siku tulifukuzwa pale Kaloleni kwa sababu ya fujo za kuhubiri Injili. Hawajaturuhusu, tukaenda visiwani, tukapiga mapepo kule, kumbe na mapepo yakakimbilia. Kuna mchungaji fulani alikuwepo pale, yakamnasa. Tunakuja, naambia kuanzia leo hakuna. Tukawa tumefukuzwa. Anakuja Bishop Merisheki kucheki, watoto wake wameshafukuzwa. Sasa anafanyaje? Kabidi akauke tu. Lakini mzee hapa akasema hapana, yule baba aliwapenda watoto wake, ila anashindwa namna gani awarudishe. Siku hiyo akasema, Bubujiko mpo? Sema tupo bwana, tunakata mtaa kwa mtaa.
Hallelujah.
Kanisa kwa kanisa.
Yes.
Tunazunguka kwenye masinagogi.
Sawa.
Wakitukataa tunasepa. Haleluya. Wakitukubali tumo. Akasema basi njooni huku. Tumekuja hapa. Kushtuka, mzee Merisheki yuko pale na sisi tuko hapa. Tulianza kukumbatiana kwa machozi ndani ya hii madhabahu.
Hallelujah. Yes.
Haleluya. Mzee akasema haraka Bubujiko irudi Kaloleni. Tukarudi kwa nguvu sana. Akatupa na ofisi kabisa, akasema hiki wanangu ndio chumba chenu. Si unajua mwana mpotevu anapopetipetiwa. Ingawa wale wana ambao hawakupotea walituonea wivu, lakini sasa je, tukachinjiwa ng'ombe pale, tumesota sana huko mtaani. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tukawa tumerudi pale kanisani na Mungu ameendelea kututumia. Na akasema sasa muwe huru, mzunguke kila mahali, lakini muwe na nyumbani pa kutulia. Maana huduma isiyokuwa na baba, hiyo huduma ikimbie. Huduma inayomkataa baba yake wa kumzaa kabisa. Hivi ni baba anazaa ni mama? Okay, vyovyote vile. Lakini baba wa kumzaa, hiyo huduma iogope. Bwana asifiwe. Tukarudi nyumbani, tuko. Sasa baadaye baba amefariki, kamwachia baba mwingine anaitwa Gerard Bigurube, anaendelea kutupetipeti, tukutulealea. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ndio maana tumekuja hapa kuhakikisha panakaa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na yupo mtumishi ndugu yangu Jafari, hebu simama wapungie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Jafari huyo, mtumishi Jafari.
Amen.
Amen.
Anaitwa Jafari Juma.
Yeah.
Naona waliookoka sana kupitiliza wanasema sasa Jafari sasa nani kakwambia sasa? Ameokoka sasa.
Kuna Ibrahim.
Tafanya nini? Tafanya nini? Ameokoka sasa. Na anatoa pepo sasa. Amemwamini Yesu sasa.
Hata Ibrahimu alikuwa ameokoka.
Tutafanyaje sasa?
Yes.
Tutafanyaje sasa? Si Uje utoe pepo. Haleluya.
Amen.
Wenye pepo wote njooni. Pepo wanatolewa hapa Ngulelo DNPC kwa mchungaji Naiman. Haleluya.
Amen.
Nani alikwambia pepo wanatokaga Kaloleni tu? Hata hapa watatolewa.
Amen.
Wenye shida mbalimbali, wenye matatizo, wanaopitia kwenye changamoto, umeliota lindoto la ajabu ajabu, wewe jipitishe pitishe hapa, ni bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Bure.
Bure.
Haleluya.
Yes.
Sio kule wanakuambia kiingilio 10,000 sijui nini nini.
Wewe utamalizwa.
Achana nao wale. Tumepewa bure, tunatoa bure.
Toa bure. Yes.
Haleluya. Kwani shilingi ngapi?
Amen.
Haleluya. Tumepewa bure, tunatoa free.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Na wale wenye mzigo wa kutoa pepo, unakuja tu, unajibanza, unachungulia, anafanyaje fanyaje mpaka pepo anatoka. Baadaye na wewe utakuwa mtoa pepo mwingine.
Amen.
Jamani, tuliambiwa toeni pepo, msikae nao.
Amen. Amen.
Akikuingilia mtoe. Ukiona ni ngumu njoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Private mahali pako pasiri, pepo anatolewa kistaarabu kabisa. Chana na kugaragazwa tu. We kila siku ni kugaragazwa tu. Kila siku ni kugaragazwa. Na leo tena hapana. Njoo hapa kwenye tiles vizuri. Hata kama utagaragazwa lakini ni kistaarabu. Alafu Jumapili tunashandaraizi tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana sana. Hivi ni saa ngapi? Yaani leo mimi nitahubiri mpaka nipate kikaratasi kimeandikwa chakula tayari. Haleluya. Sadaka mnatoaga shilingi ngapi kwa siku nzima? Inakuaga shilingi ngapi? Alafu nimewamisi watu fulani. Hivi ile kwaya ipo? Inaitwaga nini? Ufunuo wa nani? Jamani, nimeimisi, hebu ije mbele imbe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Imwimbie Mungu. Kumbe wapo. Sawa sawa. Mama anasema sasa sadaka. Umeishiwa sukari ni? Tunatoa chombo cha sadaka kije hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tutoe sadaka. Haleluya. Sasa saa hiyo, yes, kwaya. Yule mrefu kuliko wote yuko wapi? Ameshatoroka. Yes. Ni saa ya sadaka sasa. Haleluya. Yes. Mafungu ya 10 yanakaa sehemu gani? Haleluya. Sawa, fungu ya 10 watakuja watu mbele wataombewa. Haleluya. Karibuni kwa ya Ufunuo wakati tunaendelea kutoa sadaka zetu. Kile kikapu ni kwa ajili ya mafungu ya 10 na ya pale unaweka sadaka yako. Haleluya.
Haleluya. Ni wakati mzuri tunakwenda kumtolea Mungu wetu. Naamini umeandaa sadaka na matoleo yako kwa ajili ya Mungu. Na wako wale wenye mafungu yao ya 10, naomba watasimama, watakuja huku mbele ili wapate maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mahali hapa, ili tukaendelee kumtolea Mungu. Naomba tusimame wote.
Haleluya. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi. Baba.
Baba yetu na Mungu wetu, Baba uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema yako na mkono wako ambao umekuwa pamoja nasi. Tumeuona uwepo wako ukiwa pamoja nasi, na muda huu Baba tuko mbele za uso wako kwa sababu ya kutoa sadaka mbele za uso wako. Mikononi mwetu tunayo mafungu ya 10 kwa ajili ya kazi yako. Wainue watoto wako, wapiganie. Neema yako na baraka zako za kiungu ziwe pamoja nasi kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Na matoleo yote Baba kwa ujumla nainua mbele za uso wako. Bariki kila anayenyoosha mikono yake kwa ajili yako Baba. Asante kwa sababu utatubariki sote na sadaka hizi zitafanya kazi yako sawa sawa na ulivyokusudia wewe kwa utukufu wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, shahidi Mwokozi mwaminifu wa maisha yetu. Amen. Karibuni